Sasa kuna wakati unaweza fikiri kuona baba yako tu anamsaliti mama yako, huwezi amini. Movie inaanza hapa pembeni. Huyu baba anaongea na watoto wake, anasema vipi Ada, mbona umenuna nuna? Uko na shida gani? Wengine wanasema sisi tunaona tu ni kama Ada ako na shida. Ada kimya tu. Baba anaongea, Ada uko na shida gani? Ada kimya tu. Baba anajaribu tu kumweka sawa, lakini Ada inaonekana kuwa kwa muonekano yeye sasa amekasirika vibaya. Anajaribu kuongea sema, dadi, mi sina shida yoyote, ni vile tu nataka tu ninyamanze, kawaida yangu. Baba anasema hapana, haiwezekani. Bwana wewe ni unaongea sana tukila, leo kuna shida gani? Lakini baba, sina shida yoyote, mbona sasa unanilazimisha kusema? Kama hakuna cha kusema, mbona nataka tu niseme? Upande wa pili baba anaondoka tu kwenda kazi, ilikuwa ni asubuhi. Akakujia watoto wake akawasalimia pale, akawaga akaondoka. Wakasema baba siku hizi ni kama tu amebadilika. Upande wa pili Ada anatoka nje ya geti. Kufika pale anakutana na binti mmoja. Binti anasema naomba tu kama inavyowezekana tu, kama kuna chai kuna kitu chochote unipatie, mimi niko na njaa, nahisi njaa. Ada kaondoka tu bila kumjibu chochote. Mlinzi akatoka pale ndani, anafika hapa nje akasema, we uko hapa kufanya nini? Naomba kama inavyowezekana tu ondoka hapa, mimi nafanya kazi yangu kama nilivyoagiziwa, ondoka hapa. Ilikuwa ni ngumu sana. Ada akarudi hapa chumbani akakuta masista zake, akawa anasema we, unajua siku ya leo nimetoka nje tu kidogo, kuna kitu nilikuwa nataka niende ninunue, nikamkuta ombaomba pale. Wengine wakasema ombaomba anakuanga kila siku pale, mimi namuonanga kila siku. Akasema haiwezekani, mnamsaidia nini? Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment. Upande wa pili sasa tunamkuta Ada akiwa anaongea na baba yake. Akasema Ada, mwanangu, nataka tu nikuachie majukumu ya huku nyumbani, maana mimi nataka tu niondoke niende kazini, nitakuja baada ya miezi 2. Ada akasema baba, haiwezekani, hawa watoto wako wanakuanga wagumu sana. Vipi? Mbona akasema watoto wake wanakuanga wagumu sana? Huyu sio baba yake. Angalia tu tutajua. Akasema hapana, nakuachia majukumu maana wewe ndio mkubwa. Watakuwa wanatoka waende shule, lakini ushamaliza shule zako. Siku husika tu ya baba kuondoka tu ikafika pale. Ada akawa anabeba mabage pale akayaweka. Baba akawa anaongea na watoto wake akamwambia kuwa sasa anataka afikishe shule, lakini akiwafikisha shule ataondoka tu aende kazini. Pale wakakubali, akasema ba dadi, tumeshasikia hapo tu. Tufikishe shule alafu wewe uondoke. Lakini baba akamwambia mkimwona tu Ada muone kama ni mama yenu. Akasema tunamupenda sana, tunamupenda sana. Ikiisha tu anaingia ndani ya gari sasa. Baba akasema Ada, ebenda tu nyumbani uone kama unaweza tengeneza vitu pale, watoto wakirudi wapate chakula. Ada sasa akasema dadi, nitafanya kama tulivyokubaliana. Sasa gari likaondoka pale, Ada sasa kawa anaaga pale, Ada karudi nyumbani. Vipi sasa? Movie itaishia wapi? Baba ameondoka, Ada anarudi. Upande wa pili sasa, usiku ya kwanza baba kuondoka, kuna mwizi tu akavamia ndani. Ada sasa ndiye mkubwa huku ndani. Tunakumbuka kwamba kuna mlinzi. Sasa mlinzi alikuwa wapi wakati sasa mwizi akaingia? Akaanza kuangalia tu hapa ndani. Ada akasikia kuna hatua za moto. Sasa akaingia akasema, "We mwizi, umeingia hapa kivipi? Umeingilia wapi?" Mwizi akampiga pale akamzima akaanguka chini. Mwizi akafungua mlango sasa na kuondoka. Ni ngumu sana. Hii movie unaionaje? Andika kwenye comment. Asubuhi mapema Ada akaja tu kumlalamikia mlinzi akasema, vipi sasa? Mwizi akaingilia wapi? Mbona akaingia? Akasema hapana, mimi nilikuwa nimesimama pale. Hakuna mwizi akaingia. Ikabidi amwite babake amwambie kwa sasa ameondoka tu siku ya kwanza, lakini mwizi akaingia nyumbani. Baba akasema mlinzi alikuwa wapi? Mimi nataka niongee na mlinzi. Ada akamupa simu mlinzi pale, akaongea na babake akamwambia kwamba kuwa alikuwa amelala kidogo tu, lakini hatalala siku nyingine. Baba akasema sasa mwizi akiingia tu nyumbani kwangu siku nyingine itakuwa ni ngumu sana, sitakupa pesa zako. Mlinzi akakubali pale. Upande wa pili sasa wametoka shule, ilikuwa ni wakati wa weekend, walikuwa wanaongea. Mmoja akasema, Ada, mimi naona tu kwenye TikTok yetu tunaweza tu tumia gari ndio tukapata followers wengi. Wengine sasa akasema hapana, haiwezekani. Ada, hujajua kuendesha gari vizuri, wewe huwezi endesha gari vizuri. Sasa wakakubaliana pale tu kuendesha gari, wanalifungua geti haraka haraka. Ada anatoa gari sasa ndani ya geti, akiwa sasa anapigwa picha pale, anaposti kwenye mitandaoni. Wakati alikuwa tu anaitoa gari ndani, kuna mtu akamgonga pale. Ahaha. Wakapiga kelele akasema Ada umemgonga tu amekufa. Ada akatoka ndani ya gari akasema, vipi sasa? Mimi ndio nikamgonga. Akasema wewe ndio ukamgonga. Alikuwa hapa kweli? Huyu ni yule omba omba. Akasema ni yule omba omba. Sasa tunafanya nini? Mimi naona tumpeleke hospitali. Hapana. Wacha tumuite sasa daktari sasa wa familia yetu akuje tu amwangalie tu kabla tumpeleke hospitali. Maana tukimpeleka hospitali baba atajua kilicho tumefanya. Akaitwa pale daktari wa familia. Vipi sasa? Mgonjwa hali yako iko aje? Ako sawa? Yes, ako sawa. Ni mshituko wa moyo. Pale Ada sasa kashusha puma akasema, Mungu wangu umenisaidia. Asante sana. Baba akasema hataki usumbufu, anataka tu alale apumzike, ajiamshe yeye mwenyewe. Hapo akasema asante sana, lakini usimwambie dadi kilichotokea. Akasema hapana, mimi nitanyamaza kimya. Pande ya pili Ada kaingia chumbani tu akawa anaongea na mgonjwa akasema, vipi sasa, hali yako iko aje?
Kasema mimi niko poa. Akasema sasa nataka nikuulize kwa nini kila siku nasimama pale mlangoni kwetu? Akamwambia kuwa yeye ni yatima, hana sehemu nyingine sasa ya kuishi, anaombaomba tu, akipata chakula tu anakula, akilala tu mtaani pale pale, baridi inampiga sana. Sasa mgonjwa akamwambia kama inapowezekana amsaidie tu kuishi hapa nyumbani, awe anamupa chakula, mpatie chai, kitu chochote. Ada kaona ni ngumu sana. Ada akasema haiwezekani, ikabidi akatoka pale akaenda tu kuambia mabinti zao. Akasema mimi naomba kama inawezekana tu yule binti akae hapa nyumbani hadi apone. Akasema haiwezekani. Ada, unamkubali mtu tu akae hapa nyumbani na baba hayuko? Kwa nini? Inawezekana? Haiwezekani. Mimi naomba tu atoke. Kama ni mtu mbaya, kama ni mwizi, kwa nini unamkubali? Tukilasi atatuibia. Ada kaona kazi ni ngumu. Sasa akarudi chumbani akamwambia mgonjwa kuwa haiwezekani. Mgonjwa akawa anamuuliza haiwezekani kivipi? Mimi nataka tu nipe nafasi basi. Wacha niwe mfanya kazi tu, niwe nafanya usafi hapa sasa ndio nipate chakula. Maana mimi ni yatima, sina sehemu ya kuishi. Baridi inanipiga huko nje. Ada alikuwa mwenye huruma sana. Pale akamkubali akasema wacha tu nifikirie mara mbili nitakuwa nakwambia. Sasa akarudi akasema mimi nishaamua, atakuwa ni mfanyakazi, anataka tu nimupe kazi, maana hana popote pa kuenda, yeye ni yatima. Mbona hamkwangi na huruma? Simumuonee huruma basi rafiki yenu. Hapo akakubali. Ada kamupa nguo sasa za kuanza kazi, akawa anamsifia pale akasema okay, anza kazi kama tulivyokubaliana. Pande ya pili tu akiwa anapika sasa, masista za Ada zikawa zinakuja kumchungulia pale, zikasema sasa ataweka sumu kwenye chakula chetu. Akisikia kuna watu wanamchungulia pale wanakimbia haraka haraka, ilikuwa ni ngumu sana. Sasa amekuja kuangalia akamkuta mmoja anaitwa Ebele, akasema vipi Ebele? Lakini Ebele akajifisha pale. Upande wa pili sasa ilikuwa ni jioni, wakawa wanapata chakula pamoja. Akitaka kuondoka, Ebele akasema hapana, unaondoka wapi kivipi? Hebu kula kwa hii chakula chako, onja tuone kama hujaweka kitu chochote kibaya, ndio utumalize, halafu ndio usiku tuibie. Hey, Ada kaona tu ni ngumu sana. Kasema vipi sasa, unaona amekuja hapa kukuloga wewe? Kasema hapana, sasa onje chakula basi ndio aondoke. Anaonekana mchafu, ananuka vibaya, kwa nini hataki kuonja chakula tu ndio tuone? Akakubali pale akaonja chakula, wengine wakacheka tu, akaendea tu akala chakula wakiwa wanafurahia sana. Vipi sasa? Upande wa pili akiwa anafanya usafi, Ebele sasa kaja akaanza kumwaga mwaga sasa takataka pale, akasema sasa unafanya nini Ebele? Mimi nafanya usafi na wewe unamwaga mwaga tu, kwa nini unanidharau? Kwa nini? Akasema si ulikuwa unataka tu kufanya kazi hapa? Fanya kazi kama tulivyokubaliana. Nikimwaga takataka we fanya kazi tu. Unanibishia mimi? Na ukileta madharau nitaona inatakupa mshahara wako tu wa mwezi. Upande wa pili ilikuwa ni usiku sasa. Yule mwizi wa kwanza akarudi pale. Alikuwa amevalia vinyago pale. Alianza kuangalia tu kabati hivi na nini sasa, kakagua vizuri, lakini wakati alikuwa anakagua walikuwa wamelala. Ada akaisikia tu kuna mtu ameingia hapa chumbani, akaamuka tu aende kuona sasa kipi kimeingia chumbani. Kufika hapa kamkuta ni yule mwizi. Kasema mwizi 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 pale. Mwizi sasa kamupiga akaondoka tu akaenda. Lakini masista za Ada na Ebele sasa wakasikia kuwa kuna mtu ameingia hapa chumbani. Mfanyakazi akaamuka haraka haraka, ndiye alikuwa karibu. Haraka haraka akaenda kapita sasa, kaona tu Ada ameanguka chini, akasema Ada, imekuwaje? Kuna mwizi ametoka hapa nje. Sasa mfanyakazi haraka haraka tu akampata yule mwizi akampiga kibao mara moja. Upande wa pili tunamkuta Ada akiwa anamkanda, inaonekana kuwa sasa amefunjika mkono, lakini wanaulizana vipi mwizi anaingia aje sasa? Wanamshukuru mfanyakazi maana ndiye akamsaidia Ada kutoka kile kipindi kigumu sana. Lakini wengine walikuwa wanamdharau sana, wakasema kwa ukweli kuna kitu tunataka kusema. Wakasema tangu ingie kwenye maisha yetu kuna vitu vimebadilika. Mimi nilikuwa mwoga sana, lakini unanisaidia. Ebele akasema usipokuwa pale Ada sasa ingepoteza uhai wake. Hapo sasa mfanyakazi akasema kwa ukweli nilikuwa napambana. Mwingine akasema usipokuwa pale lazima hata angepoteza uhai wake. Hapo akamshukuru pale na yeye akafurahia sana. Wanamuona kama ni sitao pamoja, wanamsaidia kufanya kazi pale, wakakumbatiana, wakaona tu ni furaha. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike, kucomment ndio upate video zetu kwa haraka. Wakiwa wanacheza tu wakati wa weekend, wanacheza pamoja bila kuangalia sasa nguo za kazi, huwezi tofautisha mfanyakazi ni nani. Wanacheza michezo tu ya kisista vizuri sana. Upande wa pili tukakuja, kuna mtu akapiga mlango pale. Ada sasa ndio akaanza kaenda tu akafungua, akasikia sauti ni ya babake, akasema dadi ameingia. Baba si akaingia. Wabinti sasa wakasimama haraka haraka wakaenda kumkumbatia, lakini mfanyakazi alikuwa amesimama tu nyuma kidogo akimwangalia. Sasa baba na mwingine akasema vipi sasa, wewe ni nani? Ada akatangulia kwanza akasema wewe ni mfanyakazi. Sasa Ada, mimi nilikuwa nakukataza nikakwambia usilete mtu mwingine hapa. Ikabidi baba mpeleke chumbani, anamuuliza vipi, akaingia aje? Akasema baba, mimi nilikuwa namuona tu akiwa anapita pita huko nje nikamweka hapa nyumbani. Baba kaona tu ni ngumu, akasema Ada, naomba kama inavyowezekana mfukuze atoke hapa aende. Na tunakumbuka kwamba kwa ameingia hapa kwa sababu amepata ajali, itakuwa ni gumu kwa Ada kumfukuza. Baba akamwambia mimi simutaki, nishakukataza nikakwambia mimi natoka tu niende kazini, sitaki mtu yoyote, ndio maana sikuagiza mfanyakazi yoyote. Ada akambembeleza pale, lakini sasa Baba akazingua pale. Ada akakasirika na kutoka pale akasema, baba anasema tu ondoka uende. Sasa masista zikasikia hiyo story ni mbaya, akasema haiwezekani, tunaenda tu kuombea msamaha kwa baba, tunataka tu ukae hapa maana tumeanza kukupenda. Unatusaidia kila kitu, unapika chakula mzuri, kwa nini sasa baba anataka uondoke? Mabinti zake zote zikakusanyika pale chumbani zikaja. Baba sasa akasimama akasema, vipi sasa, mbona mnanivamia hapa chumbani mwangu? Baba, kwa kweli tunaona tu kuna kitu tunataka kukuambia. Akasema vipi sasa? Ebele akasema wewe mfanyakazi unataka kumfukuza, lakini hatutaki umfukuze baba. Baba akiwa anaanza kuongea wakapiga magoti pale. Kwa kuwa baba alikuwa anawapenda sasa wana, akasema msimame, mnampenda sana, tunampenda. Baba akakubali mfanyakazi akabaki pale nyumbani. So akamkumbatia kwa bashasha kubwa sana pale sasa, kisha wanaondoka. Baba anafikiria kwa nini baba hataki sasa huyu binti akae pale. Usiku wa manane sasa baba alikuwa amelala, akasahau kuufunga mlango. Yule binti mfanyakazi akaingia sasa, akaanza kumshikashika na kumguzaguza pale baba, ni kama tu anajua na hatujui. Baba anasema vipi, umekuja hapa kufanya nini? Akasema ina maana tu umenisahau, nilikuwa nakupa utamu. Akasema hapana, sijakusahau, lakini nimekulipa pesa yako, ndio maana nilikuwa sasa unabaki pale sasa mlangoni. Akambusu pale. Baba akakumbuka wakati njema alikuwa nazo sasa kabla sasa kuingia hapa nyumbani. Asubuhi sasa akawa anamwamsha akasema amuka. Akasema haiwezekani baba, mimi niamke kwenda wapi? Mimi nichukulie kama ni mke wako. Akasema haiwezekani. Akasema yeye sasa umesahau utamu nilikuwa nakupa tu wakati mke wako aliyefariki. Akasema haiwezekani, sasa ulikuwa unanipa utamu lakini mimi nilikuwa nakulipa tu, nilikuwa nataka tu nichangamshe damu. Akasema okay, nataka uichangamshe sasa kila siku. Mimi nitakuwa hapa, sitaondoka, sitaenda popote, mimi nataka niishi na wewe. Unajua kwamba kwa sasa mimi niko na mtoto wako tumboni. Umesema nini? Unamaanisha kuwa uko na mimba? Ghafla kuna mtu akapiga sasa mlango pale. Baba anasema toka hapa uondoke, mimi nataka uondoke. Ilikuwa ni ngumu sana. Baba kapagawa, hebu ingia ndani ya kitanda, ingia ndani ya kitanda. Haraka haraka wakaharakisha sasa, baba kaenda kufungua mlango. Akafungua sasa, kamkuta ni binti yake. Baba, mbona umechelewa? Umelala sawa? Sasa tunataka tu tupeleke shule, tushachelewa. Baba kasema mwanangu, hakuna chochote tu. Niko sawa mimi tu, ondoka tu, nakuja saa hii. Mwingine ako chini ya kitanda. Vipi sasa, itakuwaje? Akamchukua pale nje ya geti akiwa anajua juani na baba yake. Kumbe sasa babake akamjua tena vizuri, walikuwa anafanya mapenzi huko nje ya geti, lakini ameshaingia chumbani. Ni ngumu sana. Unaangalia movie kutoka wapi? Andika kwenye comments, unaonaje hii movie? Baba anaweza akasema wewe sasa unaniletea matatizo hapa kwa nyumba. Akasema hapana, matatizo gani baba? Kuwa mpole, nataka tu ondoke hapa uende. Sitaki kila mtu ajue kuwa mimi na wewe kuna mahusiano yoyote, tulikuwa na nini. Baba akamtoa nje akawa anamuongelesha akasema, nakwambia ukweli kuwa sasa ukanitia mimba, niko na mimba yako, na ukinitoa hapa sasa nitamtoa mwanao. Ndio utamkosa mwanao. Baba kaona ni ngumu, akamkubali kubaki pale. Ilikuwa ni ngumu sana, baba kashindwa, akakosa njia yote ya kumtimua pale, na akienda tu akiwa na mimba yake atamsema, itakuwa ni ngumu. Wakati sasa mfanyakazi alikuwa anafanya usafi, baba kaa anamwangalia pale, anamwangalia tu, anaingia kwenye mapenzi. Hata sasa akanuta akasema, shindwe. Wewe mfanyakazi unafanya nini mbele ya baba yangu? Ondoka hapa tuende chumbani mwako. Ondoka, nimesema ondoka. Mfanyakazi tu akaona ni aibu, si akaondoka pale. Hata akamuuliza baba, uko sawa? Baba akasema mimi niko sawa. Baba uko sawa? Mimi niko sawa. Vipi sasa unamuonaje huyu mfanyakazi? Mbona anavaa nguo fupi fupi? Sasa Ada akarudi pale akawa anaongea na mfanyakazi akamwambia mimi siamini, siamini, siamini. Baba, hey, uamini nini Ada? Uamini nini? Hapa sasa masista zikamsikia sasa baba ni kama tu mfanyakazi kuna tendo la ndoa anafanya sasa na baba. Eti anafanya tendo la ndoa ama anafanya tendo la umalaya. Sasa sijui ni nini wanafanya, lakini mimi naona tu mfanyakazi anazidi kunisumbua kichwa. Ada sasa naona tu ni kitu ngumu. Upande wa pili sasa akatoka nje, akaona yule mfanyakazi amebadilika kwa sasa ni kama ni madam huku nyumbani. Ada anamuuliza, ehe, umefikia penye tu nanunuliwa nguo mzuri sasa na baba yangu? Akasema si ndio. Jua kwamba kwa sasa mimi ni mke wa baba yako. Akasema haiwezekani, wewe ni mke wa baba yangu kivipi? Anamshika mkono haraka akasema wewe usinifunje mkono. Akamuumiza pale akasema unaniumiza, unaniumiza. Lakini akasema nyamanza. Sasa mfanyakazi akasema, Ada, nisikize kwa makini. Mimi kuanzia siku ya leo mimi sio mfanyakazi. Ilikuwa ni ngumu sana. Ada si akarudi akawa anasema hiyo story, wakasema hapana, hiyo ni utani Ada, unatutania bwana. Akasema hapana, mimi nasema ukweli. Wengine akasema kwa kweli mimi naona tu ni kama imebadilika tu. Sio mfanyakazi siku hizi. Upande wa pili huku sebuleni wanatoka shuleni, wanamkuta pale amevaa nguo mzuri, amejirembesha tu, amebadilika kwa mrembo sawa sana. Wanasema vipi, mbona umekaa hapa? Akasema vipi, wewe nani ukaniuliza hivyo? Hamjui mimi ni mama yenu? Akasema mama yetu? Hapana, tunajua tulipomweka mama kafariki, unasema wewe ni mama yetu kivipi sasa? Haiwezekani. Akasema muondokeni, mtoke hapa, mimi mnanipigia kelele, kuna movie ndio naangalia hapa. Akasema hapana, tupe chakula. Akasema hapana, mimi sio mfanyakazi tena kama mnavyojua.
Mimi nimebadilika kuwa mke wa baba yenu. Ada linamuumiza sana, akasema hapana, haiwezekani. Muda sio mrefu utakuwa umeondoka hapa, we utaondoka. Akasema hapana. Ilikuwa ni ngumu sana, wakaondoka. Upande wa pili sasa watoto wakaingia chumbani wakasema, baba, tunaona tu kama tunasumbuliwa na yule mfanyakazi. Akasema si nyinyi mliniambia tu nimweke hapa muda mrefu, kwa nini sasa mkasema hivyo? Baba, tunaomba umfukuze. Baba akasema haiwezekani. Aha, baba hawezi kumfukuza tu, maana namupa sukari pale, hawezi kumfukuza. Baba akanuna nuna. Baba sasa akatoka nje pale akiwa na watoto wake. Upande wa pili sasa kamuita sasa mfanya kazi pale akamwambia, sasa wewe ndio unatengeneza umeme? Akasema mimi ndio fundi wa umeme. Okay, akaitengeneza ikisha sasa Ebela akamfuata akasema, vipi sasa? Mbona umeme haujaribika hapa, ulikuwa unafanya nini? Akasema hapana, mimi nilikuwa natengeneza kamera hapa chumbani. Kumbe kuna kamera. Ha, Ebela akasikia hiyo story mzuri sasa kaingia chumbani akasema, unajua sasa yule amekuja kwa ajili ya kutengeneza umeme. Hakuna umeme umeharibika sasa, alikuja kutengeneza kamera. Okay, wakajua kuwa hapa nyumbani kuna kamera. Baba anakiri bwana, kaiweka kamera pale. Na kuna muda ukafika pale sasa, mke wa baba akawa ameingia sebuleni, akaanza kuwapiga watoto wake. Anawapiga vibaya sana, akasema nyinyi mnanidharau siku hizi, mko na madharau. Ada kaona ni ngumu sana. Akiwa anataka kuongea, mke wa baba akachukua maji akajimwagia sasa, kaanza kupiga kelele akasema, wamenimwagia maji, watoto wako ni wakali sana, kwa nini hawanipendi? Baba si akaingia akaona tu ni mibishano pale, akasema vipi, kimekuwaje? Akasema akanimwagia maji akanipiga kibao. Mwingine akasema hapana, hatujamfanyia chochote tu, yeye mwenyewe ndiye akafanya hivi. Baba anakumbuka kwamba kwa kuna DSTV pale nyumbani. Wengi wakaondoka tu wakaenda chumbani. Baba kabaki sasa na mke akasema vipi? Hey, imekuwaje? Wamenipiga, wamenipiga. Baba kaona tu ni vibaya akasema nyamanza tu. Wewe kuna kitu nitafanya watakupenda. Baba pale ikiisha akaondoka. Anaondoka kwenda wapi? Tunamkuta humu chumbani. Kuna kitu anaangalia, anafikiria mara mbili. Anachukua mashini pale, anataka kuangalia tu aone sasa tatizo ni gani sasa. Nani akafanya ubaya pale sebuleni? Baba kuangalia anashituka. Kipi ameona? Hatujui, hatuamini. Baba akasema haiwezekani. Inawezekana aje? Sijui ameona nini. Anachukua mashini pale akajisongeza pale karibu akaangalia, lakini haoni chochote. Baba akija sasa, watoto wanasimama wakajua, baba tunajua kwamba kwa umejua ukweli, baba umejua ukweli, baba umejua ukweli. Upande wa pili sasa mke akawa anamchungulia pale akasema, nani akafuta sasa picha zilikuwa ndani ya mashini yangu? Akasema hakuna mwenye amefuta, hadi na video zilikuwa pale, nani akazifuta? Hakuna. Sasa wakati sasa fundi alikuwa anaongea sasa na Ebel, akawa anamuuliza kuhusu umeme. Kumbe sasa yule mfanyakazi ama mke wa baba alikuwa tu anasikia yote kuwa baba sasa ameweka kamera pale, akasema okay, kumbe ameweka kamera, anataka aone chochote tu nafanyia wanaye. Ah, ataniona tu mimi ni nani. Akija kufanya usafi, analifungua mashini pale, akafutafuta zile picha zote na zile video sasa. Alafu akimaliza hivyo, anachukua mashini akaiweka kwenye kabati. Baba asijue kilichofanyika, anaingia chumbani kama kawaida. Upande wa pili wananuna nuna. Akaja akasema, vipi sasa, mnataka kunigombanisha na baba yenu? Haiwezekani. Mimi nishabadilika kuwa mkewe sasa na nyinyi ni watoto wake. Kwanza tangu leo mnichukulie kama mimi ni mama yenu. Akasema haiwezekani, mama yetu wewe mtoto mdogo hivi, mtoto wa 2000. Wanamdharau sana, hawamkubali hata kidogo. Akasema okay, kama hamtaki kunichukua kama mimi ni mama yenu, mtajua mimi ni nani. Nitawasumbua kwenye hii nyumba, mtashangaa sana. Ada pale sasa katoka machozi, akitoka majonzi sasa kaondoka tu kaenda nje. Wengine wakamubishia pale wakamfuata Ada. Majonzi ni mazito sana. Ada, vipi sasa, mbona umekasirika? Ameshasema kuwa mimi si mtoto wa baba yenu. Tunajua kwamba kwa sasa wewe sio mtoto wa baba yetu. Kumbe anajua yote pale. Kumbe anaongea na baba yao sana. Kasema lakini mbona ananisumbua sana? Kasema mimi sio mtoto wa baba yenu. Kwa nini sasa? Mimi nimeokotwa pale. Akasema hapana, wewe hujaokotwa. Ulikuwa mwanafamilia pale, baba kakuleta hapa ndio tusaidie kufanya kila kitu hapa chumbani. Upande wa pili Ada sasa akatoka chumbani. Anasikia mke wa baba anaongea kwenye simu, anaongea na yule mwizi akasema, kwa kweli tumefanya mpango vizuri. Nikawapa madawa sasa walinzi wakalala, ukaingia tu chumbani. Ulifanya kazi mzuri. Aha. Ada amejua kwamba kwa sasa yule mwizi alikuwa na mahusiano sasa na huyu mke wa baba yake. Ada amepiga picha na akalikodi. Anafikiria sasa, kasimulia story sasa marafiki zake pale, akasema ni ngumu sana. Akasema okay, lazima baba ajue hili sasa. Hili litamfukuza hapa nyumbani, ndio tutaishi kwa amani. Upande wa pili kuna wakati sasa huyu sasa kaiba pesa. Nana kaiba pesa sasa ni mke wa baba yake. Akaiba pesa mingi. Ada alikuwa anampiga picha kamlikodi. Akija sasa baba akamuonyesha pale, baba, unaona, angalia hizi picha sasa, alikuwa anakuibia pesa. Sasa Ada akampa baba yake likodi, akasikia hiyo likodi, akasikia kuwa sasa na ile mimba alikuwa anasema kuna mimba yake haiko, mimba imeshatoka. Baba akaita polisi akasema kuna mwizi amekuja hapa kaniibia pesa zote akamaliza, nataka kama inawezekana upeleke mahakamani. Polisi ikaja ikamchukua pale ikaenda naye.
Sasa baba akawa anakusanya watoto wake, anaongea na akasema, watoto wangu, kwa ukweli umenisaidia tu kuangalia tu tukaona kuwa yule ni mwizi. Baba, mimi nilikuwa nakuambia vipi kuhusu ile mimba yake? Hapana, hiyo haikukuwa ni mimba, ila alikuwa ananitania tu. Nimeshasikia kwenye ile rekodi akiwa anasema hakuna mimba tu, alikuwa anataka tu pesa zangu. Watoto wanacheka pale, baba akaomba msamaha, watoto wakamsamehe pale. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha bonyeza alama ya kengele. Kumbuka kulike hii video, usisahau kupitia channel yetu kila siku, maana tunaweka sasa movie kila siku. Bye bye.